Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi wa Kishki TV popote ulipo duniani. Ni wasaa mwingine tena tunakutana katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Street Dawa. Na kipindi chetu leo kipo katika wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Na hapa unaponiona niko katika bahari ya Hindi. Nimekaa nyuma yangu maji yakiwa yanakuja kwa kasi kubwa kabisa, na kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, kutokana tuko baharini, basi na swali letu litajikita mambo ya bahari. Na swali letu la leo, mpenzi mtazamaji, linasema kwamba ni nabii gani aliyepita na watu wake baharini tena kwa miguu? Kwa faida yako narudia tena mpenzi mtazamaji, ni nabii gani aliyepita na watu wake baharini tena kwa miguu? Bali jibu mpenzi mtazamaji ni Nabii Musa ndiye aliyepita wakati anamkimbia Firaun, na Allah kumwamrisha piga fimbo, maji yakatawanyika, njia ikatokea, akapita. Ndani ya Bagamoyo tayari tushafahamu, mimi na wewe tunalijua jawabu. Je, Waislamu wa Bagamoyo jawabu wanalijua? Tuungane sasa. Tuko maeneo ya baharini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu naitwa Ismail Mohamed Didas kutokea Kishki TV. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Rashid Ali Mkuu kutokea Zanzibar.
Kutokea Zanzibar. Lakini hapa leo tuko Bagamoyo bana, au tuko Zanzibar hapa?
Tuko Bagamoyo.
Tuko Bagamoyo. Hapa wewe unajishughulisha na nini ndugu yangu?
Mimi hapa najishughulisha na biashara za samaki.
Samaki wapo?
Samaki wapo.
Nitapata shekhe.
Shekhe, samaki wapo, utapata tena wengi tu.
Sasa leo umebahatika bahati ya kutembelewa na Kishki TV, wewe na wakazi wengine wa hapa Bagamoyo. Na Kishki TV na kipindi ambacho kinaitwa Street Dawa, yani maswali mtaani. Swali hii unaulizwa, ukijibu unapewa zawadi, lakini ukishindwa hauchapwi bana, usije ukanikimbia.
Sawa sawa.
Tumeelewana? Uko tayari?
Nipo tayari.
Swali letu linasema ni nabii gani aliyepita baharini na watu wake tena kwa miguu?
Nabii limejia limenitoka.
Limekuja limetoka. Hebu li download tena.
Nabii jia linanitoka.
Zawadi shekhe, kuna zawadi. Kishki TV hatuna longolongo. Ukijibu unapewa hapa hapa, unaiona na unafungua. Kumbuka tu.
Nabii alopita baharini.
Alipita baharini, sio ziwani, baharini.
Yunus.
Nabii Yunus. Una uhakika?
Na uhakika na hilo.
Ukweli una uhakika kabisa?
Uhakika ni.
Madrasa wewe umepita?
Madrasa nimepita.
Bana.
Nimelikosea, nimesahau kidogo.
Umelisahau kidogo. Ila unalijua.
Ila nalielewa.
Basi endelea kuangalia Kishki TV, utafahamu jibu ni lipi na utafahamu nani kapata. Sawa sawa ndugu yangu.
Inshallah.
Umesema unaitwa nani?
Rashid Ali.
Rashid Ali. Sheikh Kishki unamfahamu?
Sheikh Kishki namuelewa.
Unamfahamu?
Namfahamu ndio.
Ushawahi kumuona?
Sheikh kumuona.
Basi zawadi yako nakupa wewe peke yako kwa kuwa ndiyo mtu wa kwanza. Mpe salamu anakutazama.
Naitwa Rashid Ali kutokea Zanzibar, ila Sheikh Kishki namuelewa vizuri tu.
Sasa ndugu yangu, katuandalie samaki, acha sisi tuwaulize wengine. Uko sawa? Haya, inshallah. Mpenzi mtazamaji, tuendelee. Salamu alaykum mzee wangu. Salamu alaykum. Vipi hali?
Safi.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Abdu Saidi.
Nani?
Abdu Saidi au maarufu Bachilo.
Bachulo. Sasa Kishki TV imebahatika leo kuja Bagamoyo kuwatembelea wakazi wa Bagamoyo. Swali linasema ni nabii gani aliyepita na watu wake baharini tena kwa miguu?
Hakuna.
Hakuna. Bana mzee wangu Bacheo, una uhakika?
Na uhakika. Na uhakika.
Uhakika upo. Sasa mtazamaji, nadhani umemsikia mzee anasema hakuna nabii aliyepita wapi?
Baharini.
Baharini, isipokuwa yupo aliyopita wapi?
Hapo sijaelewa.
Hapo hujaelewa. Sasa mzee wangu, mimi nakupa jibu kwa sababu kutokana na wewe mtu mzima, mimi nakupa zawadi la jibu na kunong'oneza bana. Jibu ni Nabii Musa alipita. Nabii Musa si unamjua? Alipita wakati anakimbizwa na Firauni.
Sasa kweli
Au kweli sio kweli? Kwa hiyo wewe umeghafilika au hakuna?
nimeaga Afrika lipo jibu.
Sasa unamwambiaje kijana anayekutazama nyumbani hivi sasa kuhusu umuhimu wa kusoma?
Nabii alopita baharini ni Nabii Musa.
Nabii Musa, waambie jueni kama ni Nabii Musa yupo.
Nabii Musa kwamba ni yupo.
Yupo. Haya, asante bana, asante. Haya. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea tukiwa tumemaliza mzee, nadhani unavyojionea kabisa, nilitamani ningeogelea mimi nikapita huko nikawafuata wale mashaka kuwauliza, lakini ndio hivyo, haiwezekani sababu tunaona kanzu Sheikh, ngoja tafute mwingine. Huyu hapa Sheikh anapiga vitu vyake. Sheikh, salamu alaykum. Salamu alaykum. Salamu alaykum.
Kwema.
Vipi hali?
Safi.
Mzima bana?
Juma kabisa.
Bana, naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Imani kitana Simba chanzo. Imani kitana Simba chanzo.
Chuo umepita?
Kwa tukupitia
Sasa Kishki TV leo imetembelea Bagamoyo na kipindi hewani ni Street Dawa. Unaulizwa swali, ukijibu unapata zawadi, ukikosa upigwi wala uadhibiwi. Uko tayari shekhe?
na kusikiliza.
Ni mtume gani aliyepita baharini na watu wake tena kwa miguu?
Hiyo sifahamu. Hiyo sifahamu.
Ufahamu kwamba uikumbuke vizuri au ufahamu kabisa?
Sifahamu kabisa.
Sasa tunafanyaje ili tufahamu shekhe?
Shehe utanisomesha. Utanielewesha shehe.
Inshallah atakuelewesha. Lakini chuo si unaenda unatenga muda?
Bado kidogo.
Swala je?
Swala siku moja moja.
Siku moja moja. Kwani Suratul Fatiha, mtupigie Suratul Fatiha hii maalum kwa ajili yako, Suratul Fatiha.
Siwezi.
Uwezi. Ila kwenye swala una swali. Haya, basi mwambie mtazamaji anakutazama na kusalimia nikiwa Bagamoyo.
Nakusalimia nikiwa Bagamoyo.
Haya, amekusikia. Karibu tena. Mpenzi mtazamaji, nadhani unajionea changamoto tunaopitia Waislamu. Mtu unakuta kusoma hajui, yani dua, vitu muhimu vya kwenye swala hajui, vya dini yake, lakini anakuambia ana swali. Huu kiukweli ni mtihani. Bado tunaendelea kuwatazama watu mbalimbali. Vipi hali mashekhe? Wazima? Bana shekhe, na mimi nikae hapa kidogo Nikae na shekhe hapa, nakalia ndoo hiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam bwana.
Shekhe, naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Mwenye Mkuu kutokea Bagamoyo.
Mwinyi Mkuu. Hayo ndo majina yenyewe kabisa Bagamoyo bana. Wewe kweli Mwinyi. Sasa kipindi ni Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, zawadi yenyewe fedha. Si unajua fedha?
Nauliza, naulizwa.
Na kuuliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa hupigwi, huadhibiwi, hufukuzwi.
Inshallah. Naam.
Uko tayari?
Wala uchekwi.
Hamna kuchekana hapa, tunaelimishana.
Ah, inshallah.
Ndio maana tunakuambia Kishki TV, nuru ya dini yako. Swali linasema, ni nabii gani aliyepita baharini na watu wake tena kwa miguu?
Naam. Musa.
Bana, hiyo kaibia shaka. Umemwambia hujamwambia?
Sijamwambia.
Mbona nimesikia
Sijamwambia.
Shaka umepata mwenyewe kabisa hiyo.
Ala, kumbe nani tena? Ina maana umenijibia au?
Mimi nimesikia kama anasema
Kwani wewe ndio ulomuuliza?
wewe nimekuuliza.
Inshallah.
Haya, umesema ni nani?
Musa.
Takbir Waislamu. Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa huyu shekhe kapata jibu ni Nabii Musa alipita akati anakimbizwa na nani? Na Firauni akapita. Sasa kama kawaida Kishki TV tumesema ukipata unapewa nini bana?
Zawadi.
Zawadi yenyewe fedha. Andaa mikono sasa. Muoneshe mtazamaji anakutazama aone basi.
Ala.
Bana fungua usije ukasema ilikuwa bahasha tu.
Kweli.
Watu waone.
Uf.
Itoe watu waone au watagongea. Takbir.
Jamani, tano hii.
Takbir.
Tano hii.
Ngapi hiyo?
Tano hii.
Jua hili kali tano ndogo.
Na mchele hapa tayari.
Kitu leo nacho. Ala, mchele tu hapa.
Mchana Allahu Akbar.
Na nazi tu.
Hatari bwana.
Tuseme inshallah jamani.
Sasa una neno gani la kumwambia kijana ambaye hafuatilii kusoma?
Naam bwana.
Tutazame kama ambao hasomi mambo ya dini kama hivi, ameshughulishwa na dunia, unamwambia nini na anayekutazama nyumbani?
Nawaambia wakati umefika. Tuiache dunia tuangalie dini sasa hivi. Dunia isitudanganye. Kwa hiyo tuende misikitini, tusome. Elimu inawezekana ianzie nyumbani kwanza kwa watoto wako, wazazi wako na wewe mwenyewe.
Asante sana Sheikh Mwinyi, ngoja tuangalie wengine. Na hongera bana kwa kujibebea zawadi. Haya bana. Leo chuzi la nazi. Kitoweo kipo.
Ala, iki hapa bwana.
Haya bwana. Allahu Akbar. Haya bwana. Mpenzi mtazamaji, ni raha kweli kweli, raha. Tuendelee mbele. Mzee wangu, asalamu alaikum.
Alaikum salaam wa barakatuh. Karibuni kwetu bwana.
Asante, vipi hali za kazi?
Nashukuru Mungu kwa Mwenyezi. Kazi njema bwana.
Pole sana na mihangaiko.
La, Mungu anisaidia kidogo alhamdulillah.
Samaki wapo wakubwa kubwa au ndo hawa?
Wapo kaka. Wanao saizi na wakubwa nao kaka.
Sasa mzee wangu, leo Kishki TV imetembelea Bagamoyo na tuko katika kipindi cha Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata swali unapewa zawadi, ukishindwa upigwi wala uadhibiwi, isipokuwa ukijibu unapata nini?
Zawadi.
Swali niliulizwa, uko tayari mzee wangu?
Niko tayari kaka.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi Suleiman Idi fundi wa Kaole.
Suleiman Idi Fundi.
Wa Kaole.
Sasa swali letu linasema, ni nabii gani aliyepita na watu wake baharini kwa miguu?
Bwana. Huyo naona ndio Nabii Suleiman.
Nabii Suleiman.
Yeah.
Kwa kuwa wajna au ndo yeye mtukufu?
Yeye mtukufu huyo.
Swali ngoja nilirudie tena, ni nabii gani aliyepita na watu wake baharini tena kwa miguu? Tulia bana, nitakuja.
Naona ndugu yangu kanisaidia snow huyo.
Kakusaidia huyo nu. Ngoja tumsikize mwingine. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lukman Abdallah.
Lukman Abdallah. Wewe unaonyesha umejipanga. Ni nabii gani aliyepita baharini na watu wake kwa miguu?
Huyo ni Nabii Nuhu.
Nabii Nuhu. Una uhakika bwana?
Na uhakika Nuhu.
Sheikh anasema ni Nabii Nuhu, lakini mimi na wewe mtazamaji tunafahamu kwamba bado jibu hajalipata. Hem, tumtazame shekhe mwingine hapa. Shekhe mwingine huyu. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala.
Shekhe, unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim Hashim.
Ibrahim Hashimu. Swali umelisikia. Nabii gani aliyepita baharini na watu wake tena kwa miguu?
Nabii Isa.
Anasema Nabii Isa. Una uhakika shekhe?
Na uhakika.
Basi jibu silo. Wewe cha kufanya endelea kuwaparua hivyo hivyo samaki, alafu fuatilia Kishki TV, jibu utafanyaje utalisikia. Lakini nikipita huko nitarudi tena kwako. Sawa ndugu yangu?
Sawa sawa.
Asalamu alaikum. Mpenzi mtazamaji, acha nimfuate shekhe yuko baharini huyu. Ahlan ahlan. Asalamu alaikum. Vipi hali?
Safi kabisa, mzima kabisa.
Mzima? Bana, naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Abdalla.
Ramadhani Abdalla. Sasa kipindi hapa ni Street Dawa. Unaulizwa swali, ukipata unapewa zawadi, unapewa fedha. Fedha si unaijua wewe?
Ndio.
Unapewa fedha, ukishindwa upigwe bana. Sawa sawa. Swali letu linasema, ni nabii gani aliyepita baharini na watu wake kwa miguu?
Da, sifahamu.
Bana usiniangushe bana.
Sifahamu.
Ufahamu
Kweli sifahamu.
hata kidogo?
Na sifahamu kabisa.
Madrasa umepita?
Sijapita.
Wewe una swali?
Hapana.
Shekh wangu tuswali basi, unajua Suratul Fatiha unajua? Dua kuingia chooni? Nisome afu nitakupa zawadi maalum kwa ajili yako tu hiyo.
Hapana.
Hiyo dua ndo hapana.
Hapana kabisa.
Basi asante. Asante, asante kwa kushiriki. Mpenzi mtazamaji, nadhani unajionea Muislamu hajawahi kuswali, lakini kila kitu ni hapana. Tuendelee kuangalia wengine. Asalamu alaikum. Vipi hali zenu? Vipi hali yako?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Unaitwa nani Sheikh?
Mlisho bin Masud. Mlisho Masud.
Mrisho Masud. Ni mkazi wa hapa hapa Bagamoyo.
Ndio.
Unajishughulisha na biashara gani ndugu yangu?
Ya kuanika dagaa na dagaa bichi yani.
Dagaa wa bichi. Sasa tukae hapa pamoja na mimi nikae na wewe ndugu yangu. Bana, leo Mimi kwanza naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Kishki TV leo iko Bagamoyo na tuko katika kipindi cha Street Dawa. Unaulizwa swali, ukijibu swali unapata zawadi, ukikosa hauadhibiwi, isipokuwa tunaelimishana. Uko tayari Sheikh?
Niko tayari.
Uko tayari vizuri kabisa?
Niko tayari.
Akili ushaichaji 100 100? Maana wengine wanasema oh, kidogo nimelikumbuka nimelisahau.
Nishaichaji yani.
Wewe lipo.
Lipo.
Swali linasema hivi: ni nabii gani aliyepita baharini kwa miguu na watu wake?
Hapo ni sasa. Bado sijani.
Bado hujafanyaje?
Nabii alopita na miguu.
Baharini, sio bahari ya Bagamoyo, baharini, bahari ya Hindi na watu wake.
Nabii Musa ni.
Nabii Musa. Una uhakika?
Sina uhakika na Nabii Musa.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Bwana umepata. Hongera bwana, nipe mkono, nipe mkono. Sema takbir Uislamu.
Takbir.
Allahu Akbar. Sasa kama tulivyokuahidi kwamba ukipata unapata nini?
Zawadi.
Zawadi hiyo nakupa hapa hapa na watazamaji wataona kama zawadi yako umepewa. Mchana jua kali leo, si unaona jua sio kali.
Jua kali yani.
Haya. Sasa hii hapa nakupa hii nini?
Bahasha.
Haya, sasa fungua ndani. Waoneshe kwanza watazamaji mbele imeandikwa nini. Hapa angalia kwenye kamera. Haya, fungua sasa. Fungua bwana. Wewe ulikuwa ushauza kwanza asubuhi? Ulikuwa ushauza dagaa?
Bado kwa sija.
Kwa hiyo Kishki TV imefungua biashara.
Inshallah. Naam.
Shingapi hiyo?
5,000 hii.
Shingapi shekhe?
5,000 hii.
Yenyewe kabisa. Haya, takbir.
Allahu akbar.
Sasa umejibu swali la dini, umepata zawadi hiyo na ni ya kwako, hutaki kunirudisha. Ya nani shekhe?
Ni ya kwangu.
Umeokota dodo chini ya mkilifi, kweli si kweli?
Kweli.
Umekaa tu 5,000 imekuja, takbir.
Allahu akbar.
Sasa unamwambia nini kijana wa Kiislamu anayekutazama aliyopo nyumbani?
Vijana wa Kiislamu natakiwa kwanza mfuatilie mambo ya manabii, msifuatilie mambo ya nani kina nini hao kina Diamond na kina nani. Dini kidogo inatusaidia kuliko vitu vingine wote yani.
Dini inalipa ili.
Dini inalipa.
Umeona swali la dini moja.
Na nimepata pesa hii. Takbir.
Allahu akbar, takbir.
Allahu akbar.
Bwana, kwa mara nyingine tutaonana. Mimi dagaa napata sipati. Niulize swali na mimi nipate dagaa.
Ngoja nikutekee kidogo tu.
Ah bwana, asante. Asante. Asante bwana. Asante, asante. Asante bwana. Asante bwana. Tutaonana tena mara nyingine. Haya bwana, hongera kwa zawadi yako. Mpenzi mtazamaji unaitazama kipindi chako pendwa cha Street Dawa, na hivi ndiyo tamati tunafikia kutoka eneo la Bagamoyo, hasa hili la baharini, ambapo swali letu liligusa kuhusu bahari, na nikukumbushe swali lilisema ni mtume gani aliyevuka bahari kwa miguu na watu wake, na jibu lilikuwa ni Nabii Musa. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad pamoja na kameraman wangu Yasin Buko aliyokuwa akituwezesha na kung'ara hivi vizuri kabisa. Mpaka mara nyingine, muda mwingine, wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.